Yo, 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 yo. Mambas family, we love Africa. We love you, Africa. We love you, Tanzania. East Africa. This year we do. Afya njema, afya bora. Au sio bwana? We live your life, man. Tanzania mpya. We live your life, man. Eti unasema ni bora uzaliwe mbwa Marekani kuliko kuzaliwa binadamu Tanzania. Una kichaa kweli wewe. Yaani wewe kisonoko. Yo, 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 yo. Wanachola mipaka lakini mamba navuka. Mwanaharakati mbishi niliyetwikwa lawama. Usiku na mchana wanawanga si wangiki. Tupo na Mungu hatuogopi mafisi. Tupo na Mungu hatuogopi shetani. Tupo na Mungu hatuogopi uchawi. Tupo na Mungu hatuogopi mafisi. Mungu power. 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 We live your life, man. Mambas family, Mambas Entertainment. You punch me once, I punch your temple. I am Konki, Konki, Konki Master.
Dudubaya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kaweza kuposti huo wimbo ambao umetoka kusikiliza hapo. Design kama inavyoonekana kwamba ndo ngoma yake mpya ambayo hivi karibuni ataenda kuiachilia. Sasa baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Mimi nikataka kujua kwamba mbona comment zimekuwa ni nyingi sana, kitu ambacho sio cha kawaida, na maana watu walikuwa wamemiss Dudubaya kiasi hiki au inakuwaje? Nikazama katika section ya comment kuziangalia hizo comment, kitu ambacho nimekikuta ndo kitu ambacho kimenisababisha mimi bwana nichukue hii story alafu nije nikusanue hapa katika channel yetu pendwa ya 2gether. Sasa baada ya kuposti huo wimbo kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika pale chini kwamba wanachora mipaka lakini mamba navuka. Akasema fire fire fire. Kwamba wanamcholea mipaka lakini kwa vile yeye ni mamba anavuka tu, au sio? Manake mamba waga ana mipaka bwana. Akasema kwamba mwanaharakati mbishi niliyetwikwa lawama. Unaona kwamba yeye ni mwanaharakati mbishi ambaye kabeba lawama. Akasema kwamba visonoko mwaka huu 2020 mtanyoka sana tu. Unaona kwamba visonoko mwaka huu 2020, visonoko maana yake ni wale watu wadhandiki, wale watu wa Mbeya, wale watu ambao ni wafitina, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba watanyoka sana tu. Alafu akasema kwamba hashtag power, akasema hashtag mambas for life, akasema kwamba living our life man. Sasa baada ya pale comment za watu ni nyingi sana, alafu nyingi design kama zinavyoonekana, kila mmoja anazungumzia lake kuhusiana na huu wimbo ambao Dudubaya leo kaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba jamani, sisi mashabiki zako tunataka nyimbo nzuri na sio wimbo wa ajabu ajabu ambao hauna hata mistari mizuri, una promote unafikisha 2000, yani viewers 2000, alafu unaishia hapo hapo. Unaona kwamba huyu hapa wa kwanza anasema kwamba mashabiki wanataka nyimbo nzuri, au sio? Na sasa hivi biashara ya muziki design kama imekuwa ni kubwa sana. Kila mmoja anatamani kuimba na kila mji wa sasa hivi anasema kuna msanii. Yaani kila familia lazima kuwepo na msanii. Unaweza kukuta familia ya watoto watatu wanne, lazima kuna msanii ndani yake. Kwa hiyo sasa hivi kitu kuimba, maana yake hiyo fani imevamiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo hapa anadai kwamba mashabiki wa Dudubaya tunahitaji vitu ambavyo ni vizuri na sio mistari ambazo hazina maana, ambazo na promote unafikisha viewers 2000 then kitu kinakomea pale pale, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba mwanaharakati ninayemfahamu mimi ni Roma Mkatoliki tu, wengine hawa pumba. Kwamba yeye kitu ambacho anakifahamu ni kwamba mwanaharakati hapa Tanzania ni Roma Mkatoliki, au sio? Kutokana na the way ambavyo mziki wake aga anaufanya. Roma ni mtu fulani hivi ambaye haogopi kitu, au sio? Kwa hiyo Dudubaya anasema kwamba yeye ni mwanaharakati ambaye kavikwa au katwikwa lawama. Kwa hiyo huyu hapa anaonekana kukataa na kusema kwamba mwanaharakati ni Roma Mkatoliki peke yake. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, huyu jamaa hajielewi, kaachiwa, lakini naona anaimba pombe tu, yani hakuna kitu hapo.
Kwamba Dudubaya akaruhusiwa kufanya nyimbo au ameruhusiwa kuendelea na mziki, lakini kitu ambacho anakiimba ni pombe tu, yani hamna cha maana. Unaona, kuna comment nyingine nasema kwamba kama na wewe umeona gari halitembei, huyu jamaa ameomba kagali apande ili achukulie clip then ya post kwenye ukurasa wa Instagram. Leta comment yako hapa. Kwamba ukiangalia hilo gari ambalo Dudubaya design kama anachana mistari zake yumo kwa ndani, wanasema watu kwamba limesimama na halitembei. Kwa hiyo wakasema kwamba Dudubaya eti ameomba gari ili aweze kurekodi hiyo clip yake ya video ambayo inamuonesha anaimba, alafu aposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni maneno ya watu lakini, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hili jamaa halijuagi kitu zaidi ya kuropoka tu. Kuna mwingine akasema kwamba yani hivi ulienda Basata walikufungulia kuimba eh? Unaona kwamba huyu hapa anauliza kwamba Dudubaya kipindi ameenda Basata walimfungulia kuimba eh? Kwa sababu sasa hivi tunamuona aliposti video ambayo inaweza kukusanua kwamba alikuwa studio, au sio? Na sasa hivi ameposti video ambayo inamuonesha anaimba. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akawa amerudi kwenye game moja kwa moja. Kuna hapa mwingine anasema kwamba hivi unaimba au unaongea? Dudubaya unaimba au unaongea? Ni comment za mashabiki wanauliza kwamba hivi Dudubaya jamani anaimba au anaongea? Ni mistari fulani hivi konki, unajua hasivi hip hop ya konki bwana ni hip hop fulani hivi ambayo yani si commercial, au sio? Tunasema ni hip hop ambayo ni ngumu, hip hop fulani hivi ngumu kumeza. Sasa huyu hapa anauliza kwamba hivi Dudubaya anaimba au anaongea? Kuna mwingine akasema kwamba sasa hiyo ndo mistari gani? Na wewe Konki Master, hata mimi nisiye msanii naweza kutunga mistari mizuri kuliko hiyo, alafu minyimbo isipopigwa unalalamika. Kwamba Dudubaya huyu jamaa anamuuliza kwamba hiyo ni mistari gani? Ni mistari fulani hivi ambayo watu hawajaielewa. Kwa hiyo anauliza kwamba hivi Dudubaya hiyo ni mistari gani? Anasema hata yeye asiye msanii anaweza akatunga mistari mizuri kuliko hizo za Dudubaya. Akasema kwamba halafu nyimbo zako zisipopigwa kwenye media unalalamika. Kuna mwingine akasema kwamba wewe naye nyimbo zako hazina hata vina, uombe tu uandikiwe mashairi, hivyo fire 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 ndo manini, nimecheka kama fala. Kwamba anadai kwamba Dudubaya design kama tu angeandikiwa nyimbo, kwa sababu nyimbo zake ambazo anazimba watu wanadai kwamba hazina vina, wengine wanasema kwamba mistari ni mibaya, wengine kwamba wanasema eti anaimba sijui mara anaongea, kwa maana yake haeleweki. Kuna mwingine akasema kwamba du, huu ndo ujio wako mpya au? Kuna mwingine akasema kwamba hiyo simu haijaloa kweli. Design kama anauliza kwa sababu Dudubaya alikuwa na record huku simu yake iko karibu na mdomo. Kwa hiyo anauliza kwamba hiyo simu haijaloa kweli. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo nyimbo unaipigia promo kila siku, lakini hata 30,000K bado haijafikisha. Mziki acha tu brother. Kuna mwingine akasema kwamba kwani wewe Dudubaya una shida gani na watu? Maana unajifanya kuropoka kila kitu. Sasa hebu tuambie wewe unadili na nini? Unadili na umbea, unadili na mziki? Unaona kwamba design kama huyu hapa haeleweki, yani hamuelewi Dudubaya, kwamba Dudubaya haeleweki kwamba hivi yeye anadili na umbea au anadili na mziki, kwa sababu sometimes Dudubaya unaweza kukuta kuna mtu labda kamkorofisha, au sio? Unakuta na mchana live, au sio? Sasa watu wanadai kwamba ule design kama ni umbea, lakini sio umbea, bali ni maisha fulani hivi ambayo ni konki. Ni maisha fulani hivi ambayo ni ya kinyamwezi ambayo Dudubaya waga anasema kwamba anayaishi. Kuna mwingine akasema kwamba tafuta gari yako brother. Kwamba hiyo Dudubaya, hiyo gari ambayo anao Dudubaya sio yake au ya nani. Kuna mwingine akasema kwamba mwambie Konde Boy akusaidie kuandika mistari. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba nakukubali sana Dudubaya. Kuna mwingine akasema kwamba bwana wewe, hebu tulia kwanza. Kuna mwingine akasema kwamba tupo na Mungu hatuogopi sisi kitu. Unaona? Alafu akaweka hashtag Konki 3 Master. Kwamba anadai huyu ni shabiki sasa wa Konki, anadai kwamba wenyewe wapo na Mungu hivyo hawaogopi kitu. Kwa hiyo wewe roga uwezavyo, pondea uwezavyo, lakini hawaogopi kitu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wewe mkali mwanangu, basi tu hauna nyota ya kutoka. Kuna mwingine akasema kwamba piga ile tororo boy.
Unajuaga DUDUBAYA anasemaga Tororo boy. Yeah, design kama huyu hapa anasema kwamba haipigi hiyo Tororo boy. Kuna mwingine akasema kwamba da, kweli namba haidanganyi, umebaki jina tu baba wile. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba da, mziki mgumu aisee. Kuna mwingine akasema kwamba underground angekuwa anaimba kama wewe asingetoka, ila basi tu kwa vile wewe ushatoka zamani mzee.